Habari yako mwana? Nzuri, mimi nimefarijika kusikia umeibuka mshindi wa shindano hili na ushindi wenyewe umebaki ndani ya mkoa wa Mtwara. Hongera sana.
Ni mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas akizungumza kwa njia ya simu na Saidi Lukumbea, mkazi wa wilaya ya Newala, aliyejishindia pikipiki aina ya TVS kupitia draw iliyochezeshwa na benki ya NMB kupitia kampeni ya Bonge la Mpango Mchongo wa Kilimo. Akizungumza katika hotuba ya uzinduzi wa kampeni hiyo, mkuu huyo wa mkoa akatoa rai kwa wakulima kuacha kurundika fedha ndani na badala yake kuwa na utamaduni wa kutunza fedha kwenye mabenki.
Wako watu nyumba inaungua, unamuona analia, anagaragara kwenye vumbi, unafikiria kinachomliza ni bati lake na madirisha ya nyumba yake kuungua moto. Kumbe wengine wanalia chini ya mivungu ya vitanda vyao kumejaa ndoo za fedha. Sasa ili vilio vile viwe vifupi, viwe vichache vya kulilia bati, basi ni wasihi tuwe na utamaduni wa kutunza fedha zetu kwenye mabenki, na kwa hapa benki ambayo sina mashaka ni NMB.
Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, najua NMB wakati wote wamekuwa wakitafuta masuluhisho ambayo yanatusaidia sisi kama serikali kujibu changamoto za wananchi wetu. Leo hii hapa kama alivyoeleza meneja wa kanda, wamefanya makubwa kwenye kilimo, lakini sio tu, wanakwenda kutoa shukurani na pongezi kwa wakulima na hasa wenyeviti wa AMCOS wote ambao wanafanya biashara na benki ya NMB.
Meneja wa benki ya NMB kanda ya Kusini Faraja Ngingo akaeleza vigezo ambavyo vinazingatiwa kupata washindi wa draw ya Bonge la Mpango.
Kigezo cha kuweza kushinda ni pamoja na uwe na akaunti ya benki ya NMB, ujishughulishe na biashara zenye mlolongo wa thamani ya kilimo, unalima, unauza mazao, unauza pembejeo au shughuli yoyote iliyo katika mlolongo wa thamani ya kilimo.
Baadhi ya viongozi wa vyama vya msingi na wakulima wa korosho wakatoa maoni yao juu ya kampeni hiyo itakayoendeshwa kwa muda wa wiki 5.
Mchongo wa kilimo unaleta hamasa kubwa kwa wakulima pia, kwa sababu wataendelea kupambana kulima na pia kutunza pesa zao kwenye benki hii ya NMB.
Ni kampeni ambayo haina mtu kupangwa, kwa sababu alokashinda wa kwanza alipigiwa simu mara tatu hakupatikana. Kwa mujibu wa sheria, draw ikachezeshwa tena. Mtu wa pili alopatikana amepigiwa simu, ameitika, amejishindia pikipiki.
Kupitia kampeni hiyo, NMB watatoa pikipiki 5 na fedha shilingi 100,000 kwa wakulima watano kila wiki kwa muda wa wiki 5.